Nilikukanya na hizo tabia za wamama. Ako na tabia gani? Eh? Na ulienda lini kwa mama Kamau wewe?
Si jana.
Ako na tabia gani? Hebu niambie.
Ah, mama Kamau kuna tabia mbaya.
Gani?
Ah, mimi nakuambia.
Sasa sema hiyo tabia ni tabia gani? Nataka
Sasa wewe nitakwambia ndio umwambie.
Siwezi.
Eh.
Ah, niambie siwezi.
Unaona kama mama Kamau nilimpata huko nje usiku akikimbia kimbia hivyo uchi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sijui hey, mimi hata hizi tabia zake si mzuri, hata mimi naona si mzuri. Wewe unaona ni mzuri?
Wewe, nilikukanya na hizo tabia.
Ah.
Unasikia wewe? Nilikukanya na hizo tabia. Na usinishike kidole.
Hey, shida ni nini hapa?
Huyu ndugu yako atakuwa na tabia mbaya. Yuaniambia eti mama Kamau yuatembea usiku. Alimwona saa ngapi?
Huyu hata ni burukenge. Wewe kaa binadamu kiasi tu, mwanaume kiasi tu, si umfundishe. Oh, but nataka kufika hapo kwa rafiki yangu nichukue mbuzi.
Eh.
Unajua chakula ya mafuta inanisumbua siku hizi.
Ni sawa, haina shida.
Eh, unajua nakosa nguvu.
Haya, utarudi.
Ah, niko leo tu, leo tu.
Utarudi. Ah, sawa sawa sawa.
Eh, leo tu.
Sawa, haina shida.
Eh.
Mbuzi. Leo mimi si nakwambia siku zote. Alex ni kama mimi. Mimi sipendangi kondoo ama nyama ya ng'ombe. Mimi pendanga mbuzi. Mbuzi haina mafuta. Mtoto wangu amefikiria.
Hata mimi leo nakula mbuzi.
Ni hizo tabia zako za mama kama ustaki. Unasikia? Eh? Na mkichinja muhakikishe maini ni yangu. Mguu mnauweka mpaka babako arudi. Tunakula mguu moja na mikono mbili. Kichwa nitawapa nyinyi mkunywe supu.
Ah.
Yeah? Mimi sitaki vitu za mafuta. Hii mwili yangu imetosha hii mafuta. Nampenda Alex sana. Supu ndo ni kichwa.
Supu, mama na last born.
Sasa unavaa gloves kwani huko ndani?
Unakana wa madhe nini?
Ah, huko ndani ulikuwa unafanya nini na hizo gloves?
Ah, nimekuwa naangalia vitu zangu, niko busy. Nasikia hapa kuna story ya mbuzi, mbuzi, kuku.
Sasa
Sasa tuongelea mbuzi.
Kwani kuna mbuzi?
ngoja. Mambo ya mbuzi ngoja.
Ngoja. Hii, buda, yani huwezi niambia kama kuna mbuzi, uko na utiaji bro.
Sikiza wewe.
Eh.
Huko ndani ulikuwa unafanya nini mpaka unavaa hizi vitu?
Ah, nimekuwa lab huko practicals. Unajua mimi ni ma study tu, ma investigation.
Sasa sikizeni.
Eh.
Mwenzenu amekuwa na akili ya kuweka pesa mpaka ameenda kununua mbuzi.
Huyu anunue mbuzi huyu.
Si huyu. Si ni Alex.
Huyo ananichukulianga aje huyu?
Ngoja, ati nani?
Si ni Alex.
Alex anunue mbuzi.
Si ameenda kuchukua mbuzi?
Ni ukweli, unajua mama anakuwa ni ukweli.
Wewe hata unaniudhi.
Mbuzi. Eh, hiyo sasa nani anachinja?
Kuko na mwanamume mwingine huwa anachinja vizuri sana, anatoa kila kitu.
Mimi najua kuchinja mbuzi.
Ah, we mi huyu akichinja sitakula mimi.
Sasa nyinyi mnapigana kwa sababu ya mbuzi.
Sasa huyu ni nini ananijibu?
Umenunua mbuzi wewe, umetoa pesa.
Mimi najua kuchinja. Sasa mnataka
Sasa kama unajua kuchinja, nyamaza. Alex alete mbuzi, muende muichinje, mulete nyama.
Huyu asichi, huyu hakuna, ah, wewe mi hata sitataka uchinje.
una
Bahali nini sasa?
Huyu achinje mbuzi.
huyu mtu anakuwa
Ah, huyu mi ah.
Lakini nyinyi watu mbona hampendani? Shida yenu ni nini?
mtu yeye anakaanga aje?
Ah, huyu.
Eh? Mimi ningekuwa siwapendi, ningewalea.
Huyu hata ni kando anakimbianga na mama kama huko nje.
Wewe hizo stories za mama Kamau nimekwambia ziache. Usikii?
Bro, unakuangaje na utiaje?
Huyu
Hiyo mbuzi kwanza kichwa ni yangu, kichwa nataka kufanya study na unajua mimi napiga ma scientist hivi.
Ah, si unasikia?
Kichwa ni mimi nita study na.
mguu ni wa baba yenu.
Ni hata endeleeni kubishana, mimi nimeenda.
Wewe kwenda hata una ID number unaongea.
Huyu ana nini huyu?
Huyu ni mtoto mdogo hata nashindwa unaongea na yeye nini hapa.
Lakini wewe Panta, sikiza. Huyu bado akili yake ni ndogo. Lakini nyinyi mnabishana ni kama mnabishana na rika yako.
Sasa si ni mtoto mdogo enda acheze na wenzake huko kwa mchanga huko.
Hapana, akiongea huyu unamwambia usifanye hivi, fanya hivi. Wewe unapigana na yeye kwa nini? Lakini Panta,
Mimi siwezi pigana naye, mimi namlima kofi, mimi napigana naye ni mimi namchafua ai.
mimi hiyo tabia sitaki. Nimekwambia hiyo tabia sitaki na uache. Alex mbona hayuko hivyo? Akiongea naye anaongea akijua huyu ni mtoto mdogo. Wewe uko na tabia mbaya hata wewe.
Na yeye mbona anajibizana na watu wanamshinda?
Wewe mimi sitaki hiyo tabia. Unasikia?
Mimi niko ready, wacha niingie jiko.
Eh, huyu mtu mimi naenda kuja mlima siku moja.
Wacha niingie hivi jikoni mimi.
Wewe hebu kuja.
Ah.
Sasa unaona venye anakurushia mkono alafu unamtetea. Nikikuambia umeona kitu amefanya?
Baha. Baha.
Umeona kitu amefanya?
Baha.
Wewe kuja hapa.
Hebu kuja haraka. Mwite.
Una mtu anapima wapi? Kuja.
Kuja kuja haraka.
Kuja.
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 Baha, hebu kuja hapa na ukae.
Jiki hiki naona ngapo. Mimi huyu kuja hapa.
Baha, kaa hapa. Unamrushia nani mkono?
Mimi nilikuwa napanguza.
Unarushaje madem mkono hapa wewe?
Ai, unaniumiza.
Ngoja.
Nikwambia tu nitakuli wewe.
Hebu na wewe, hebu. Mwangalie. Unanirushia mimi mkono?
Si wewe,
Alafu unamtetea.
Ulikuwa unarushia nani hapa?
si wewe. Nilikuwa nasukuma mlango.
Nataka uniambie ulikuwa unarushia nani mkono?
Si wewe.
Usijione mwanaume umefurafura hapa wewe. Mtu hii mimi nakwambia huyu ako na ujinga mingi.
Sikiza. Na hiyo mbuzi utakula. Nita make sure huonji.
Hiyo mbuzi haukuli, enda uoshe vyombo.
Hebu na wewe pia.
Enda uoshe vyombo, ukule hiyo mbuzi.
Na wewe ni shida gani na wewe? Mimi sasa mbuzi haijaletwa mshaanza kupigana kuuana.
Ah, mama, huyu mtu yeye anakuanga na ujinga. Sasa
Alex ni mjinga, amechukua pesa yake yuenda nunua mbuzi ili atufurahishe sisi. Nyinyi mnataka kuuana. Lakini mna nini nyinyi?
mtu yako na akisikia tu chakula anachangamuka, unaona?
Ndio nakuuliza wewe nawe. Kwa nini umpige mateke huyu mwenzako?
Sasa si anakurusha mkono nikiwa hapa, hiyo si disrespect hapa hivi.
Lakini mna nini nyinyi? Yaani baba yenu kama hayuko mutanitia pressure mimi nizunguke ni kwa nini lakini?
Au mtu huyu last born huyu hapa, huyu anasumbua.
Wewe Baha. Baha. Hebu njoo.
Kuja hapa ama nikuje huko nikulipue.
Ngoja. Mnataka mimi nife?
Au mtu huyu.
Ngoja nikuulize. Unataka mimi nife? Niambie. Unataka mimi nife?
Na unaongea na mada na umevaa standi.
Unatakaje?
Toa hii kitu, toa hii kofia.
Lakini nyinyi watu
Una respect, unaongea na unavaa nini hapa?
jamani. Yaani kuzaa watoto wavulana imekuwa hivi?
Huyu mtoto huyu.
Afadhali ningezaa watoto wasichana nyote basi.
Ah, ni huyu ndiye anasumbua peke yake.
Heshima hakuna, huyu anarukia huyu, huyu anarukia huyu.
Mimi najua mnitakangi kwa hii nyumba.
Wewe acha ujinga hapa.
Na hii neno la kwati mimi sikutaki, wacha.
Ama naweza mchafua huyu.
Unasikia wewe?
Huyu boys ako na ujinga. Enda uoshe vyombo mbuzi ikuje.
Nenda huko.
Na zing'are ama nikuje huko tena nikung'arishe wewe na wewe.
Kaoshe vyombo huko. Na ufunge mdomo. Kwenda huko. Lakini nyinyi wanaume
Huyu mtoto niachie mimi. Unaona mimi? Niachie huyu, mimi nitamweka kwa line hivi.
watoto mna nini lakini? Ngoja nikuulize. Baba yenu akiondoka, mbona mwataka kila siku mimi nanywa dawa? Kwani mnataka nife hebu mimi? Shida yenu nini?
Ah, ni huyu mtu wewe ndio unamzoesha. Hiyo wewe ndio unamwekelea.
Sasa huyu Alex amekuja na jambo nzuri. Hili ni jambo la kila mtu. Tuleni, tufanye nani sherehe, haya tu. Hivyo ndivyo mwataka kuuana. Afadhali ningemwambia asiende basi huko.
Ah, usimwambie.
Tule omena na sukuma.
Hiyo mbuzi hata mimi nitachinja mwenyewe hata akikataa. Huyu mtoto anasumbua. Na mimi nitamweka laini.
Umwekewa nini? Hebu msamehe huyo mwenzako.
Ache ujinga.
Mimi mboga za mafuta na hii hali yangu siwezi. Na nafikiri ngoja, alinisikia siku moja nilikuwa nikiteta, maana nilituma Bahaka nunue nyama.
Alex leo mama mbuzi. Eh.
Ukikosa nyama nunua maini.
Ni matumbo. Oh, maini.
Bahati kwa sababu yeye yuapenda mafuta yule mtoto.
Ah, huyu mtoto ndio maana hata akili yake ni burukenge, mjinga kaka kondoo.
Sasa nafikiri Alex alinisikia siku moja akasema, huyu mama lazima akamnunulie mbuzi.
Eh.
Unajua mbuzi hana mafuta, si kama kondoo, si kama ng'ombe.
Hiyo mbuzi yani hata mimi nitaishika hiyo shingo. Hai.
Nashukuru.
Acha tuingoje. Na safiki kwani yeye.
Nashukuru sana.
Na hata kunichapia hii story. Huyu mzee ako na
Na
yaani huyu mzee
niko tu huko chini ya gate. Kelele ni ya nini?
mbuzi ndio eh?
Eti kelele?
Eh?
Zangu ni kwa preparation.
Haya, ngoja basi nikwambie.
Kelele ni ya nini jamani?
Ulivotoka Bahana huyu anauana.
We man, sasa unaoana na mtoto kwa nini?
Ah, si unajua mtu ni kidogo, kipia anajaribu kunipiga.
Yaani wanapigana kabisa mpaka ninapiga nduru. Wewe msipigane, msiuane, kwa sababu umesema utanunua mbuzi umlete.
Si unajua unaona mtu huyu akisikia chakula anakuwa active.
Nikawaambia aha, lakini wewe nimekwambia akichinjwa mimi nitachukua maini niwape vichwa na miguu mule.
Eh, si mimi nilikuwa tu nataka tu kichwa.
Mnajua kelele inaletanga shetani.
Kabisa kabisa.
Hizo pepo mbaya kwa nyumba.
Lakini mtu lazima tu mimi ni mpime tu.
Wewe
Hiyo karakta mpunguze. Mam ndio hii. Si leo ushage hiyo nazi.
Kwani umekuja na nini nini ya?
Si ni mbuzi.
Acha kutupima mbuzi gani?
Alex.
Mbuzi inakaanga hii ni mbuzi.
Ngoja. Alex.
Kwani umevuta zako ni
Hii unaziaga nayo nazi alafu unatupikia nayo. Hiyo chakula ya mafuta mimi sipendi.
wewe Buda.
Kai.
Kwani umevuta, hebu fanya umevuta zako ni sasa mbuzi na mbuzi hii ni mbuzi ama ni mbao bro, acha kutupima hiyo.
Kwani hii inaitwa aje? Hii ni mbao hii.
Yaani Alex unaacha watu wanauana.
Eh.
Kwa nini basi utuambie kuwa uenda nunua mbuzi kama waleta hii?
Hii Buda.
Hii nimetoka kwa rafiki yangu. Si nilitoka hapo nikwambia na wiki anaweza hakuna mbuzi kusiaga nini? Kusiaga nazi.
Alex.
Ndio hii leo utupikie hii nazi inaoza hapa sasa utupikie nayo, sitaki mafuta tafadhali kwa chakula.
Sasa mama, sasa mimi nilikuwa naenda nasikia mbuzi na ah, wewe kwenda acha
Ndio hii. Wewe ulidhani mbuzi gani?
Ah, ngoja. Na sasa wewe mungeuana sasa tungekuwa tuko wapi?
ujinga wewe mbuzi. Au kwanza wewe na uko na ujinga. Sasa unatuambia mbuzi nini?
Ngoja. Hii si mbuzi.
Ah.
Mlidhani ni mbuzi gani?
Ah. Wewe useme unaendea mbao. Sasa mbuzi gani hii hapa?
Mimi niko na pesa ya kununua mbuzi full. Ah, nyinyi pia
Sasa kwa nini
Ah, wewe
ala, hii familia inakaaje?
eti tunakaje?
ah.
Wewe ukitoka hapa si umesema mama nenda nunua mbuzi. Usinichekee mimi. Jokes zingine si nzuri.
Uko
Hizi jokes, hii ni mbuzi.
mbuzi gani?
Hapana, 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 hapana.
Buda si useme unaendea mbao.
Hata kama ni mbuzi, ngoja.
Sasa hii ni mbuzi aje?
Hii ni mbuzi ni ya kukuna nazi sawa, lakini amesema yenda nunua mbuzi, hakusema ya nazi.
Ah ah.
Oh, sasa juzi kuongeza ya nazi ndio ilileta shida.
Ah, wewe acha una ah,
Mimi sifanyi kazi ninunue mbuzi wapi?
mimi nimeshukisha appetite hivyo alafu mnanieka hapa ka.
Nyinyi pia ah. We, leo upike chakula nyororo.
Ah, wewe na wewe kuenda huko.
Kofa. Kwani mlidhani ni mbuzi gani jamani?
Yaisha, hata sitaki mimi yaishe.
Ah, wewe enda side unaenda huko na ujinga. Hii nyumba ni watu wako tu na umama. Mimi naona hata
Kila saa mnafikiria chakula.
No, ni vibaya sana. Sasa mnamuumiza mtoto hapa, mnamsukuma, mnafanya leo nitakula nini, nitakula. Lakini panda sasa, angalia, ungekuwa umemvunja mkono.
mimi sija kwani nimepiga juu ya chakula. Mimi na yeye ama bro wangu miana. Sasa hii ni nini? Akili sijui inarudi.
Ah, Alex naye saa zingine ana jokes zingine za sasa,
Sasa hii ni mbuzi. Mimi hata mimi mnanibo. Ati mbuzi na ni mbao.
lakini hawa watoto wana nini jamani? Eh, Alex. Si angesema basi aenda kuchukua mbuzi ya nazi. Hey.
Umeleta mbuzi.
Shika, kachinje huko.